Uko ready?
Niko set.
So tunaweza anza.
Unaweza hata piga intro yako manzee, inakuanga noma.
So welcome back to PermianTV. This is Music Mojojojo and PermianTV manze, msubscribe kanyin manewcomer. Yeah manze, video yaanze.
Ah, manzee. Binafan manzee, nimekuwa kwa channel yako tangu zile enzi ulikuwa unatuchapia kuhusu magangsta wa Mbogi Genje.
Ah, wallahi kumbe wewe ni day one. Ah, nice manze. Pia mimi nimekuwa fan wa channel lakini recently.
Oh, anashukuru man.
Manze mmekuwa mkiweka grind sana.
Bana, tuko on daily.
Bana, hivyo ndio inafaa.
Bana. Haya, kwa hii beef ya Toxic umekuwa rada pia.
Sana sana, lakini manze opinion yangu ita go against wasee wengi.
Unajua sijui mbona wasee hawakubalingi msee anafaa kuwa na opinion tofauti.
Hiyo ni shida yao, wakubali wasikubali, manze opinion ni ile.
Bana.
So,
Hii beef unajua nikiifuatilia, wewe unaona aje venye walikuwa na raundiana?
Ilikuwa interesting sort of, ina kataa, but acha niseme round one Buruklyn walianza fiti,
Ile steam.
but kama tunaangalia tu lyrics na nini na bars, Toxic alishinda manze.
Manze kwanza kwa hiyo ngoma ya Dump Site.
Bana, hata achana na Dump Site, hiyo saa ya pili hiyo Bad Everyday,
Oh, but every day unaona alishinda.
alishinda manze, alirudisha kila kitu yenye Buruklyn walikuwa wanasema kwa Genje sana, alafu akaongezea sasa madis zake. Hiyo ilikuwa noma
By the hata nilikuwa surprised kuona umenini umedeclare Toxic akiwa winner.
manze. Unajua atakaa msee maybe atoangi madoba kali, but hapo kwa beef hapo aliput in effort manze, na hatuwezi kataa.
Na by the unaonanga aje venye aputingi bas, cause unajua naonanga kaa anafanya si ni dancehall trap. Dancehall trap unajua saa si tuna consider wasee kama akina Virusi Mbaya, wasee wa hip hop, au ndo tuna consider wakuwe na nini bas, labda yeye saa kwake ni nini tu anajibamba na flow ama
Hivyo ndio mangoma zake za kawaida ziukuanga zenye si madis, zinakwanga tu wanajibamba tu maflow nini, mbeleza mpaka kwa jeneza.
Ni maflow tu, ni kurhyme.
Kura manze form za Scar, but hata heri Scar ukonga na bars hapa na pale.
By the way nimecheki hiyo video umedrop ya Scar.
Manze, Scar tumetoana naye mbali, unajua hadi ashai diss.
Ati ashai
Ashai diss manze,
Oh, kwa ile ngoma ya iko inaitwa aje?
finya
Oh, finya finya nilisikia hiyo line ya mababuni.
manze.
Lakini marapa lazima watambulike, wanajifanyanga wanini, hawataki kuwa considered as the best but wanataka
Lakini mi naona hiyo kitu ni fiti for game eventually, marapa waanze kuamka nini.
for the
Kwanza sasa hivi kuna wase kadhaa wenye wanamake hizi video na criticize hapo nini nini. Sasa hivi wameanza kuwa serious. Hii beef ya Buru na nini Toxic, wote walijaribu hiyo kitu. Ingekuwa ina happen kitu 2023 hapo ama tu kaa bado hakuna wasee wengi wenye wana commentate kwa hii nini, haingekuwa serious hivyo, hata labda wange reply.
Ingekuwa serious but hii imekuja na hype bigi.
Juu wanajua macho ziko kwao, wasee wako rada, saa hakuna mwenye anadai kuonekana fala.
Na hata najua Toxic alireply juu kwanza aliona hiyo pressure.
Press, kwanza sana sana Toxic, unajua juu yeye ndio mbigi, saa Anafaa kuona ati hii inaweza lenga tu, acha ni diss nilenge, lakini pressure ilikuwa mingi sana. Ikabidi
Kwanza kwa Genje sana, unajua alikuwa amesema hata reply cause nini? Cause ati wametumia ngoma ya kitambo, but kuona pressure venye inaingia ikabidi ameingia Bad Every Day.
Ilibidi sana, ndio maana alikawia, but eventually akadrop.
Akadrop. Ni noma.
Hadi Only More ameingia hiyo battle, umecheki? AJ.
Oh, AJ, Tomba AJ. Sorry.
Amekasirika, sijui story gani, sijui AJ alimfanyia ndole.
Kwa Uber. Nimepitia nini hiyo story kwa last episode hivi.
Hii beef manze inaenda kulast another month hivi vile mi naona, juu hakuna mtu anataka kukubali wameshindwa.
Na unaona nini Brooklyn Boys wanafaa waongeze nini diss track ingine kwa Bad Every Day.
Mi naona wanafaa waongeze, lakini sasa unajua wasee wengi wamewachocha, hao ndio wameshinda. Public opinion sahii iko Brooklyn ndio wameshinda. So wakiwa hivyo sidhani wataongeza.
Oe, by that ukicheki hizo mapolls na nini statistics unaona ni kaa wana win.
Mapolls zote nimeona, hata si yangu solo, nimeona pia za wasee wengine nini, wasee wengi sana wanachagua Brooklyn na hiyo genje sana.
Oh, wasema wamewahype sana. But Toxic pia amewafanyia favor. Na cheki wana perform, amewarudisha rudisha kwa scene.
Kabisa. Kasi Toxic, career yake ilikuwa inaisha manze, walikuwa wanapata 100K views in kitu 2-3 weeks, but sahii wanapiga in 7 hours, 8 hours.
Bana. Na hii beef na cheki imenini imetupea the real AJ.
Manze, hata mi nilishtuka, kumbe AJ anaweza rap kuhusu kitu ingine yenye si madem.
By the way, nimezoea tu akitupa tu lines zingine hata hazina meaning. Ni noma.
Unajua yeye kawaida hiyo kasi kurap kuhusu kukulana zinakwanga tu madre hapa nini, hata ni madre na kukulana na madoo.
Sijui kushika mado. Ati?
Hizo ndio huko topics zake, but sahii ameleta A game yake, ameng'ang'ana.
Bana. Na nini na venye nini hii beef ina turn violent.
Hiyo saa tena ndio story ingine. Unajua hao wote wawili, hizo side mbili kwa hao wasanii, Toxic Lyrikali si mse wa street, Mr.
Si street.
Right na AJ pia si wase wa street. Nini shida ni wako na mabeste wenye street.
Wako na
Na hata Toxic Lyrikali ulisikia walienda kuhaya au majango wa Kiamaiko.
Kiamaiko. Ukiona hivyo maybe hata hana mbogi Kayole, anatupimanga tu.
Manze ana mbogi, si mbogi ya Kayole walimgeuzia kwanza after aseme two term. Walimgeuzia.
Nakumbuka kuna magoons fulani walitokea hapo hivyo.
Sasa hao ndio walikuwa wanamchachia. Na wasee wengi Kayole saa nikawa na agree na what those goons were saying.
By that ni ukweli, hata ukicheki vida zake za kitambo si zilikuwa na mbogi sana, za siku hizi hata si vile.
Za siku hizi mbogi yuko na kwanza kwa hii Loki, mbogi ya kutoka.
Nikaa ni mbogi ya kukanjwa, si ile authentic kama ile ya ngoma inaitwa Hood
Na ama Chinje,
kama Chinje.
hizi ngoma zake za kwanza kwanza. Ndiye alikuwa na mbogi original. Hadi Hood alikuwa na mbogi original.
Wase walikuwa na msupport support hivi. Lakini ona kidogo wapigwe upini bana.
Bana, hiyo kitu ilikuwa crazy manze. Umse kwanza, umse mwenye alipiga interview.
Na
Kuna Toxic alikuja akasema ati huyo jamaa ndiye alikuwa anajaribu kumdunga manze, huyo ndiye alikuwa ambakishe.
huyo Master Wong.
Bana.
Ai. Kwa hivyo alikuwa tu amegeuzia story, but nikicheki nilikuwa naona kama anai-explain ukweli.
Unajua sasa pia ni he said she said, sasa hatuwezi jua nani anasema ukweli.
Hatuwezi jua. But mi naona nini Toxic ni internet gangster.
Juu Hiyo sasa ndio hataki reputation yake iende chini.
Labda We ni noma. Hata beef za kina OG na Octo sidhani ziliwahi turn ni violent.
Ah, sijawahi manze. Hii ndio ikawa beef ya kwanza yenye tunaona Kenya yenye imekuwa violent sana.
Apart from ile ya Breeder kupigishwa lap kiasi.
Oh, ya Breeder na Octo.
But
Lakini hiyo at least ilikuwa side moja. Breeder hakuwa na maguts wake. Hiyo ni Octo tu ndiye alimkujia. Unajua Octo ako na do kuliko Breeder.
Ni kama tu tips yani. Unajipata tu one man.
Bas. Kwanza vile walifanyia Tipsy Gee, ni poa pia yeye alipata kama manze.
At least akajua nini si alikuwa anasema 40 versus 4.
Na hao ndio 40 versus 4 against Tipsy Gee.
Bana.
40 versus 1 kwanza, Tipsy Gee alikuwa solo.
Ni noma. By the way, mbona Breeder, sijui Breeder huwa hareply nini hizi ma diss tracks.
Noma. Unajua Breeder yeye anaona yeye ni mbigi kuliko Master VK, ati hataki kupatia Master VK nini cha hataki kupatia Master VK clout.
Yeah. Na nani? Si hata nani hakureply ya Elisha Eli.
Tena ona ajui pia yeye ako hapo juu wase walimpatia masikio, watu walimpatia chance. Unajua pia kitambo alikuanga na diss ka ana diss Kali, ana diss Octo, ana diss nini.
Nakumbuka ile saifa ya kina Butros, ile ya Shrap.
Hiyo Shrap Gang yenye walikuwa na respond kwa Khali Cartel 2. Hapo ndiye alidisa wase wote, lakini Octo ndiye alimuokolea. Octo kunini na hiyo kuengage na hiyo clout chasing yake, ndio aliokolea career yake sana. Juu unajua hiyo time Breeder alikuwanga tu anajificha nyuma ya Kali.
Na pia nini hii era ya Gengetone ilimsaidia.
Gengetone ilimsaidia sana, lakini pia mimi naona imemharibia.
Nini? Oh, huyu jamaa ni rapa mnoma tangu zile enzi za
Sana.
Sijui kama umesikiza ngoma yake inaitwa Ukishindwa Kuwinda Subiri Mzoga.
Hiyo sidhani ilikuwa anga hizi days ako na Tough Clan TK.
Hizo za kitambo kitambo.
Hiyo sidhani nimesikia, but nimesikia madoba zake mingi, hata nimesikia tape. Nimesikia tape yake fulani. Mi pia album.
Oh.
So Breeder ni msanii ako fiti, ako na buzz, lakini sasa yeye ako anataka kuwa patient kawa Wakadinali. Yale shortcut, sasa ndio maana akaingilia genge.
Juu pia rap ni ya the chosen few. Unajua si wase wengi wanasikiza rap sana. Anataka hizi zenye unapiga ma dance challenge unapenya tu.
Lakini sasa unaona ubaya hiyo hailastingi.
Ilastingi.
Utasikika for a while, lakini kutakuwa na msee mwingine atatokea mwenye anapiga pia madance zake, na huyo msee ata trend for a while, tena kukuwa na mwingine. Unachiki vile Arbantone iliisha mbio. Sasa hii kuna wasee hata wakumbuki YBW Smith, ati alikuwa anaitwaje huyu mwingine?
Bana.
Achana na G.
Kina Sean ama
Ati kina
Kina Sean MMG ama
Sean MMG bas, na huyu mwingine Godi ya Sapa.
Gondi ameisha, amekuwa mgondi. Bana.
Unaona?
Uzuri wa hip hop unajua ukisha create fan base yenye ni strong huwa na kusupport hadi mwisho.
Watasupport milele. Kawa Wakadinali sasa wako fiti. Wako fiti.
Bana na bana na
Wamegrind 15 years. But hiyo 15 years imejipa sana. Sasa wako place yenye for the rest of their lives wako sure na show na ni show watalipwa.
Bana. Bana na nacheki wameseti, si lazima hata wakiweza piga hata hizo zile ma wrong experience zao. Bado nacheki wana invest huku nje, wako na wrong liquor nini.
Au ni wasee walijipanga tena. Unajua kitu nzuri iliwafanyikia, Waliomoka kaa ni wazae kiasi, as in kaa wako na maturity fulani
Somehow.
early 30s. So by the time uko early 30s na umekuwa kwa game hiyo time yote, kuna knowledge ako nayo enye msanii ako 21, 19 hana. So by that time ushajua vile game ina run, ushajua vitu zina work, ushajua vitu zina nini. So ukipata hiyo do wanapiga ma investments nini. Hata saa zingine unajua mainly walikuwanga wanatoa ma hip hop, but pia wakaanza kutoa hizi doba zingine, hizi doba za club, ndio wakuwe na catalog diverse, wasikizwe na wasee wengi.
Na wapenya penye commercial hivi. Yeah.
Walikuwa shapema penya commercial manze, Morianzenza ilikuwa hit.
Oh, zile enzi za drill ilikuwa inapenya penya.
Bas, walikuwa wanapiga mamilion, lakini sasa ujanja walikuwa nayo, walitaka sasa kupiga ya ma 5 million, ma 10 million, ndio wakatoa Nengi, MCA, unaona mababa hizo.
Then hiyo package yao inakuanga fiti, unacheki Munga akishika hook, Suicide atupee nini zile verse zake noma noma na Scar rhyme.
Manze.
Naona amemuita rhyme
Fiti.
bana.
Ni rhyme, lakini kuna watu wanapenda rhyme.
Watu wengi. Mi napenda basi zenye hata huwezi elewa mara ya kwanza, ukikaakaa unazidecipher sasa.
Bas, hizo ndio hata mi hizo ndio zinibamba. Ile yenye mara ya kwanza inakupita, but ukisikia ngoma mara ya pili, tatu, nne hivi, kila time una rada ba ingine. Hata hivyo ndio hii doba ya Toxic Bad Everyday ilikuwa. Bars mingi sana zilinipita mara ya kwanza, but nikakaa nayo. Kuna video niliweka ya nini? What you missed in Toxic Lyrikali's Bad Everyday. Hiyo video Sunday nilichambua hiyo ngoma vizuri. Bars zote zilinipita nikazinini.
By the ilikuwa na basi hiyo ngoma.
Ilikuwa na bars sana. Kila line.
Ilikuwa inaonekana aliketi akasikiza nini genje sana akareply.
Juu watu walikuwa washaanza kusema Brooklyn ndio ameshinda.
Bana.
Lakini upande wa clout wewe unaonaje? Unaona Brooklyn watakuwa sasa na clout mingi kumliko ama?
Ai, sidhani.
Walai.
Mi naona wasee wako nini, wako hooked kwa wave sana. Ikikaakaa maybe wataona, naona bado wanapiga manumbers na hata hajashoot vida.
Na hao wameshaenda wameshoot. Lakini wacapitalize while they still can, because the more wanachelewa the more nini people are going to lose interest kwa hiyo ngoma. Beef.
Na uzuri wao wanajuanga kunini, wanajuanga business. Unaona venye wamenini, wametoa hadi zinaitwa ma merchandise. Wanaendaga na wave, yani ikishika wana nini, wanaicapitalize.
Sana, na hawalalishangi, wana go almost immediately. Kwanza sahi after hii beef tena wamedrop ma nini zingine hizo mashati zao, na niko sure zina sell vizuri juu sahii jina yao ina trend, wako na the number one song kwa country.
Bana, na hizo matopa zao za red naona zikienda sana.
Zinaenda sana manzee.
Bana.
Au nao pia wako na timu ya wajanja.
Haya, by that hata tulisahau kuna beef ingine iliturningi violent, ile ya Barak Jacuzzi na TNT.
Oh. Umenikumbusha Barak Jacuzzi alifanyiwa vibaya manze.
Bana, nilitafuta hiyo vida sikuona, alichapangwa.
Hata mi nilitafuta sikuiona, na 2018 2019 ilikuwa, sijui kuliendaje, nikaa Baraka aliitoa online.
Ama alilipana ikatolewa.
Obvious. Unajua yeye ni rich kid.
Na TNT by the way walitoanga ngoma inaitwa Barat Japusi. Diss track.
Ba this track.
Jusi aliendanga kuripot.
Na Hiyo ilikuwa kwanza after washampiga.
Wanampiga na mistari na nini na physical.
Lakini Barak manze pia yeye alinini, alipiga Lumu.
Oh, niliwatch hiyo fight. Hata sikuwa na expect bana.
Hata mimi sikuwa na expect juu nilikuwa nafikiria yeye ni mnyonge after kuona hiyo video ya TNT.
Bana. Kwanza nani? Naitwa aje? Lumu venye alikuwa anakaa nini? Nika heavyweight fulani.
Ameweighed ni mbigi manze, alafu Barak Jacuzzi ni kakonde.
Bana.
Kwa freestyle tu hivyo, lakini alimchapa ama ni juu Barak Jacuzzi alitrain, unajua.
Enyewe unajua pia iko na rules, si ile ya streets.
Si ka street fight. Ni kaa alienda train na msee mwenye anajua hizi nini za UFC.
Lumu alikuwa amechoka hadi ngumi haikuwa inaenda.
Lumu unajua yeye alikuwa amekuja kumengo. Alifikiria ni mengo tu, street fight ya kawaida. Kumbe Barak Jacuzzi alikuwa ametrainiwa na sijui msee wa boxing ama nini.
Bana, na venye nani alikuwa amejihype sana Lumu.
Hata mimi nilikuwa sure Lumu atamchapa na atoke hapo na hizo do.
Bana. Ni noma.
Noma sana.
Nilikuwa nataka tupitie hizo mabeef za kitambo but sikupata time ya kuzireview kina Bambu na Klepto.
Oh, kwani hii ndio video solo tuna make, si tutacollab tena?
Oh, yenyewe bana.
Na pia kuna kitu ingine nilikuwa nadai kusema lakini sasa inanitoka kwa akili. Tulikuwa tunaongelea mabeef, si ndio? Kuna hii beef. Sijui kama unafuatanga hip hop ya Mombasa.
Sana hata nimefanya, niko na series ya nini ya hip hop scenes kwa hoods. Nimekuwa Mombasa.
Walai, hiyo ni aje sijaiona.
Iko hapo hivyo. I think ni venye nimedrop vida mingi at once, so imeficha fichwa huko hivyo but iko.
Oh, nitapitia ni recent.
Alafu unajua mimi naifanyanga, alafu nawatumia sana kina Double Trouble nini nini. Nilikuwa naona wakicomment hapo hivyo.
Safi safi. Hata mimi nilimakingi ya MK na Black Mtengwa.
Oh, niliwatch time afu akakaka aka drop nini Envy, si ndio?
Black Mtengwa pia alikuja kucomment akasema vile niko na facts wrong. Sasa nika DM. Sasa ilikuwa tufanye interview lakini sasa pia nashangaa tutafanyaje na hiyo interview.
Aya, labda sasa mfanye inaitwa aje kama video call hivi.
Lakini si unajua mimi niko anonymous manze, sidai sura yangu ikuwe hapo.
Tutapiga nini kibalaklava kama zile mavideo ulikuwa unafanya.
Nilimuuliza yeye akasema anadai interview.
Oh.
Na hiyo ndio itakuwa poa. Unajua pia yeye nimerealize anadai fans wa Nairobi, fans wake wengi ni wa Mombasa.
Na TZ kiasi.
Lakini hao wasanii au marappers wa Mombasa wako na nini? Wako na numbers manze. Kitambo hata nilikuwa nafikiria ni za kubot.
Bana, wako na numbers. Hata nimediscover nini, kuna wengine wanakaa wakidi hivi, wanaitwa kuna makamanda.
Au si ndio hii double gang?
Double gang na nani? Na kuna boys hapo hivyo wanaitwa nani? Mtalibani halisi.
Si ni hao wawili.
Kuna venye wanarushiana tu subliminals hapa but sijaona wakiwa wamefanya tracks. Kuna sijui ni party gani imefanya nini diss track inaitwa Wewe Sio Mwana.
Oh, hiyo sijaona.
But hawajarushiana masubliminals.
Ni beef season. By the way, pia umeona Munga na Madocho?
Oh, wako na ngoma?
Wamerespond kwa Maurugoash.
Ai, sijacheki bado.
Enda ucheki, ni recent pia.
Nitaipitia pia.
Hiyo pia natengeneza video ya hiyo kesho.
Oh, nicheki wako na nini? Wako na ngoma fulani fulani walifanyanga kitambo. Sikumbuki inaitwa aje. Eh?
Walikujanga kitambo.
Madocho na nani na Domani.
Oh. Tena sawa wamefanya ingine. Kumbe walikuwa mabeste, walikuwa na relationship already.
Ni kama
Sa hii mpya ni ya kudiss tu nani?
Oh, ni ya Maurugwash.
Anaitwa Uruguash na 34 wengine. So unajua 34 ndio walisemanga hata siku hizi hatutambui Wakadinali, sijui wamekuwa levi sana nini.
Oh, ni nani? Ni Maurugwash, si ndio?
Lakini alikuanga na msee mwingine hapo kwa hiyo video.
Oh.
Kwa tunaona huyo msee, lakini walikuwa na bonga wasee wawili.
Wanakujanga live wakiwa kambogi fulani. I think ni ya 34.
Ni 34 tu.
Oh. By the way, nani Siwasaida aliingia live akasema Mauru wenye anatambua ni Mauru unit.
Hiyo pia nilisikia.
Noma.
Lakini mi naona Wakadinali kan kubeef wasiachane, wasidis na 34. 34 wako below them. Waende Toxic.
Oh, waende Toxic.
Hiyo sasa ndio itadai.
Bana, hiyo inaweza nini? Inaweza pata numbers sana.
Na pia itakuwa interest. Juu Marugu ashajua kurap. Umesikianga bars zake?
Ah, kunanga kitu hapo bana.
Kitu.
Ni zile tu maflow na kisauti yake.
Kila mtu lala chini.
Dogo ni nyuri ya utaring.
Bye.
Bana.
Maurugwash zi.
Ndo maana hata haja record this cause anajua hawezi.
Hawezi, hiyo ameachia tu Toxic. Toxic ni kaa yeye ndiye ako na talent ya kuchora hapo. Mwenye at least anajaribu. Pia Only Mo kwa mimi naona kuliko Toxic.
Ati Only Mo?
Only Mo mimi naona ni mkali kuliko Toxic.
Ako nani? Ako na nini tofauti? Ako na flow tofauti yani.
Na pia matopics tofauti kwa ngoma, si kila time ni madre na ma gangster ni
Na magangster na nini sijui tutakutrace. Zinachokeshanga.
Inachokesha sana.
Bana. Hata I thought hiyo ngoma amedrop yenye inaitwa Osama, I thought ni nini, ni diss track.
Hata mi nilipata nikifikiria ni diss track manze, lakini kumbe ilikuwa nini? Ali drop before.
Lakini ngoma yenyewe ni kali.
Ni kali, ni kali, hiyo hatuwezi kataa.
I hope AJ ata reply, hata better waanze beef yao kando.
But AJ sasa niko sure atakuja kureply juu hii vile alienda live akamchachia tena. Na unajua ni AJ ndiye alianza, AJ ndiye alimchachia hiyo kitu ya nadai Only Mo do.
Hiyo line ilikuwa kali pia.
Kali, hiyo ilinipata na wewe.
Bana. Hata si kudhani Toxic anaweza reply.
Hata mimi nilifikiria atalenga, lakini alikuwa ashaenda mneti amebonga sana na wasee walikuwa wanaanza kuchukua side ya Brooklyn. Hiyo ilibidi tu amereply.
Bana. Na msee hajai reply ni nani? Kwa Baba Hakim na wakuu.
Huyu naye hawezi reply, huyu anaogopa. Baba Hakim ni mkali.
Bana, huyo jamaa urap sana.
Huyo ni mtu mbaya mdogo.
Lakini ni venye saa wase wanaweza nini, wase wanaweza dispute cause hatukujua kwenye beef yao ilianza. Tuliona tu ametoa diss track.
Lakini yeye anasema ni personal, saa hata msielewi sasa.
Ati alikuwa anasema ati Toxic alimdiss kwa ile ngoma inaitwa Glitter.
Ile Glitter freestyle.
Sijui sikusikia line alidisiwa, but huwezi jua maybe.
Maybe ni zile kitu zimefichwa ile yenye Yesu alo ndio atarada. Juu marapa upendanga hivyo. Kwanza kaa ana diss msee mwenye hana clout na hataki kumpatia clout, hata mdiss directly na jina yake, atatafuta ile diss imejificha yenye
Wanakasunda huko ndani.
Bas, yenye huyo msanii ndiye atarada na wase wako around yeye, but si wengine hatutajua ni nini aongelea.
Bana, Baba Hakim anakuanga rada. Nakumbuka hata akisema Brida alimtupianga nini subliminal kwa ngoma fulani hapo inaitwa Violence.
Walai.
But ukiweza sikiza utasikia.
Lakini pia wakuu nasikianga wanakuanga na beef na Brida. Si unajua Brida alikuanga mtu wa Kali na wakuu alikuanga na beef na Kali.
Oh, yeah, nakumbuka kuna ka diss track walitumianga Kali.
Hiyo time alikuwa ametoa tint hadi wamemweka hapo kwa mtaro, wamempiga, wamemtupa kwa matope kwa video.
Bana.
Wamechukua mse anafanana na Kali, sasa ana act ka Kali kwa hiyo video.
Nakumbuka.
Hiyo ni nili ni mada.
Na Kali mbona huanga hareply nini madis ama anajuanga ataoshwa cause baadaye alifanya ngoma nao, si ndio?
Wakuu walikuja waka apologize.
Oh, ali apologize. Oh. Na by that siku hizi unacheki aje career ya Octo?
Octo manze, ya aendelee tu kumake do na real estate manze. Ngoma na hapana.
Bana, vitu zingine anatoa hapo.
Na unajua Octo ni mcreative. Hiyo sasa ndio kitu ingine inanishangaza. Yeye ni mcreative ile ya ukweli.
Sijui anatry kusound aje. Ni kama anatry kuchange nini sound yake ama ni nini.
Lakini ni too late manze.
Anaiharibu sana. Nakumbuka hata amewahi diss nani Abbas Kubaff.
Octo ana diss kila mtu. Walikuwa na beef serious na Abbas kitambo. Hiyo time nakumbuka nilikuwa mtoi.
Oh, akadrop ngoma fulani hapo inaitwa sijui Njeri Dubis.
Bas, ilikuwanga 2013 ama?
Hata sikumbuki ni lini. By the way pia nimeiona juzi juu pia hizo masiku nilikuanga myang.
Manze, ilikuwa kitambo, hata mi nakumbuka tu na hiyo.
But nacheki ana drop mixtape.
Ame drop recent.
Aya, nilicheki nani anaitwa Danny James. Akisema ni kama ataisikiza peke yake.
Lakini yenyewe hiyo ni ukweli. Juu sasa hii ni time gani ana drop mixtape? Sasa hii wase wako.
Bana, si ya focus na nini politics. Juu hatupei buzz siku hizi.
Bana.
Apart from lakini kuna ngoma poa alitoa juzi. Sikumbuki inaitwa aje. Ingine ilikuwa na visuals noma.
Kadi.
Kadi bana.
Ya, hata mi ndio ngoma yake ya mwisho ilinibamba.
Bana. Msee nimecheki anakuja fiti ni nani? Ni Virusi Mbaya.
Virusi, mi kwanza nilibambika vile alipata hiyo 1 million views manze.
O ile ya Lord have Mercy.
Huyu jamaa tumemsupport for so long.
O ile ya Lord have Mercy. By the way, Scar alifanya fiti hapo hivyo.
Na hiyo kumsaidia ilikuwa move poa.
Bana.
But Virusi alimuosha kwa hiyo verse juu.
Kama kawa bana. Huwezi osha Virusi Mbaya. Hata anacheki Virusi Mbaya anasema wako na sijui joint album na Siwasaida. Itakuwa mbaya.
Itakuwa mbaya. Hiyo naitegea, hiyo naitegea.
Pia bana. Yeah. Na nani na King Kaka pia unamsikizanga?
King Kaka najua anakuanga mkali lakini mi simfeelingi manze. Mi muona kaa J. Cole hivi.
Oh, ufeelingi J. Cole?
Ni mkali ile yenye siwezi kataa, najua ni mkali lakini Kuna venye ako boring.
Oh, nini kwa flows ama ni delivery?
Ngoma zake zinakufanya usikie usingizi.
Oh.
Niseme hivyo, eh. Si ati hana bars, juu bars ako nayo, lyrics ako nayo.
Ana hiyo bars ako nayo.
Eh.
Ama ana hiyo charisma.
Bas, exactly, ni hiyo charisma, eh.
By the way, ikikuwa plain sana unaweza nini, kama mi kitambo nilikuwa nashindwa kusikiza Juliani.
Walai, eh, Juliani vile ni moto.
Ni moto sana but sijui mbona ilikuwa inanishinda.
Naelewa kuna venye alikuwa akubambi, boring ama.
Akona yani unaonanga marapa wenye unasikizanga unasema wacha ni postpone nitasikiza tena.
Oh, eh.
Hivyo.
Na pia vile alienda kwa gospel ilifanya sana mafans wengi wa rap waliacha kumchukulia seriously, lakini ukirudi doba zake za kitambo before aende gospel, jamaa alikuwa mkali.
Haya. Eh, sana sana.
Alikuwa,
Nacheki King Kaka anataka kudrop album this year, inaitwa Year of the Pen.
Hiyo nitaicheki.
Sijui kama alikuwa anatung'ora, alikuwa anasema VIP tickets ameuza 40K na ziko almost sold out.
Ah, hiyo ni cap manze, hiyo ni cap.
Alikuwa na trip
Nani analipa nini tiketi ya King Kaka 2026?
Na hata si show, ni listening party.
Ati hiyo na anatupima maybe 4K.
Bana, unajua kama ni Sauti Sol tutaelewa.
Eh,
Ni kama
lakini hata 4K listening party ni mingi.
Lakini poa hizo ma listening party juu naonanga hata Nyashinski alifanyanga yake.
Eh, ni poa, ina promote album sana.
Bana. Kwanza wale ma diehard fans wanapendanga kuisikia before itoke. Kuna wenye wananunuanga hadi mixtapes.
Eh, na kwanza akiita ma influencers kwa hiyo listening party, ma TikToker au pia wataenda waipost waseme vile walikuwa kwa listening party ya nini, na sasa mafans wao influencers watajua kuhusu hiyo album nini nini, like ni promotion kali tu.
Sana.
Eh,
Ina promote album before itoke, so wase wanakuwa rada.
Eh,
Oh, nilikuwa nakushow unajua tumeenda 40 minutes.
hata mi ndio nilikuwa niseme tumekaa sana.
Tunaweza ikatia hapo.
Eh,
Wacha tuikatie hapo, tuta link up tena tu.
Manzee imekuwa nice kuhave hii convo na yeye jo.
Shukran manze.
Saa till next time. Saa music Mojojojo and PermianTV out.
Shukran.